Hujambo na karibu mtazamaji wa Hope News TV, mahali pale ulipo, mahali pale unapotusikiliza, mahali pale ambapo umetunasa vema. Jina langu ni Espoir wa Kilongo Itele na kukaribisha kujiunga pamoja nasi makusudi kukutolea habari ambayo inajiri katika eneo mbalimbali za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ilivyo desturi na nia ya Hope News TV. Msikilizaji, kimewaka mkoani Kivu Kusini katika nyanda za tarafa la Fizi, Itombwe, huko ambako tunapatikana. Tunazo habari zisemazo kwamba magaidi wa Red Tabara, waasi wa Burundi wanaoishi katika misitu ya Fizi, wameshambulia ngome za Jenerali William Yakutumba katika misitu ya Itombwe. Hali imekuwa ya utata, raia wamekimbia makazi yao. Mpaka sasa waliofariki, waliojeruhiwa wakati wa mashambulizi katika kijiji cha Tabunde hawajajulikana. Hapa tunaungana naye Lewis Mfariji ambaye ni mkuu kiongozi wa tawi la vijana katika sekta ya Itombwe. Lewis, hujambo? Hapana, karibu kwenye channel za Hope News TV.
Jambo bwana mtangazaji.
Naam, Lewis, tungelitamani kujua hali ilivyo. Ilikuwaje kabisa wakati mapigano hayo yameanza?
Ndio, kulingana na hali ya usalama, usalama unaendelea kuzorota kabisa. Kumeripotiwa mapambano makali usiku wa kuamkia leo tariki 6 ndani ya groupment ya Bashimunyaka kijiji kinaitwa Tabunde, na hivyo Red Tabara wamekuja kushambulia ngome ya wazalendo ambao wanaongozwa naye kiongozi William Amuri Yakutumba, na mpaka sasa taarifa zatuambia kwamba ni wao wa Red Tabara ndio wamedhibiti kijiji cha Tabunde, na hali hiyo imetia hofu sana kabisa, na waraia wengi wamepatikana maporini. Mpaka sasa hatujajua maafa, matokeo, wanani waliofariki, lakini watu wamepatikana porini na huko wanaendelea kuteswa na mvua. Wahanga zaidi ni ikiwa ni wakina mama wenye mimba na watoto ndio wanaguswa zaidi kipindi hiki cha mvua. Tukumbushe kwamba usalama huo tu unaendelea kuzorotesha vijiji vingine kando kando, tukitaja Abanja, Malenge, Ipombo na Tubangwa na vijiji vingine Ngomiano, Abelugwa, kwani Red Tabara hao ni karibuni sasa yapata miezi 3-4, kwani vita au mapambano kati ya Red Tabara na wazalendo yameanza katika mwezi wa 8 na mpaka leo mwezi wa 12 mapambano tu yanaendelea. Lakini mshangao bwana mtangazaji ni kwamba hayo yote yamepitika kunako masikio na macho ya jeshi kutoka ukanda wa maziwa makuu EAC, na mpaka sasa tunajua kwamba EAC ilikuja kusaidia government na kulinda usalama wa raia, lakini mpaka sasa hakuna vikosi vyao ambavyo vinapatikana katika hilo eneo. Tunajiuliza siasa ni gani? Je, wanahofia kufata adui ama hao wa kundi la warebele kutoka nchi yao wa Warundi kwa Warundi au ni nini? Tunajiuliza swali lingine, support ya Red Tabara ambao walikuwa watu wanasema no, wako kwense, wanaingia katika msitu wa Itombwe watapata njia. Sasa nguvu ambazo wanazipata kutoka huko zinatoka wapi? Mpaka sasa wanadhibiti kijiji kikubwa sana cha Tabunde ambacho ni kijiji kilikuwa amo wafugaji pamoja na wakulima. Sasa watu wote wako maporini na wengine mahali ambako wanakimbilia, mtangazaji, hakuna mawasiliano, tunashindwa kujua raia wa eneo hiyo ya sekta Itombwe wako katika hali gani na kwa nini EAC haikwendi kupana msaada huko. Pili, government yetu wajeshi ambao wamekuja wa 17th Brigade ambayo inapatikana pale Minembwe hawajatosha hata kikosi kimoja cha kusaidia hao wazalendo. Sasa ikiwa mzalendo wanasema kama ni jeshi ambalo linasubiri kusaidia jeshi ya taifa, kwa nini sasa wamekuwa wameingiliwa na wanapigana tangu mwezi wa 8 mpaka sasa hakuja kuwa msaada kutoka kwa FARDC? Hiyo maswali yote imekwenda kutupelekea kusema kwamba ni mambo mengine ya siasa ambao imeundwa ili eneo la sekta ya Itombwe na eneo zingine za milimani zinyang'anywe, zidhibitiwe na wao waasi. Na ndio vijana wamesema kwamba ijapokuwa kukamata kijiji cha Tabunde, wao wamesimama kama wao na wataendelea kupambana mpaka toni la mwisho. Ni kwamba kabisa tumeomba kwa government yetu ya jimbo letu la Kivu Kusini kukamata hili swala na kwa haraka sana kusukuma ama kuambia wakuu viongozi wa jeshi kusukuma vikosi katika eneo hilo la government ya Bashimunyaka, Bashimwenda Ambao ni mpaka pale ili kufuatilia vikosi hao, na huku mashirika yafanye haraka iwezekanavyo kuidentify ama kujua ambao ni wahami wa ndani tayari wametoka vijiji vya Tabunde wakipatikana katika vijiji vingine ili wapate msaada, kwani mtu ametoka nyumbani kwake ameacha kila kitu, kwani mapambano ya huko imeendelea kuingiliwa usiku na mpaka sasa hali inaendelea tu kuwa mbovu kunako maraia. Msikilizaji na mtangazaji ambao ni oji ni kwamba ni hayo kabisa tunapenda kuonesha raia na wakuu viongozi wote wa jeshi letu la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuangalia kwamba huku tunaendelea kuambia kwamba M23 na haba wa Red Tabara pamoja na watu Twirwaneho wanaenda kufanya hiyo wanasema alliance, na hivyo tunaona kwamba mambo yameendelea kuwa mabaya. Ikiwa kama government haione macho huku, sisi raia tutaondoka na eneo itakuwa ni Bunagana ya pili. Msikilizaji, ni hayo kabisa tulipenda kuwaonesha ndugu mtangazaji, na mengine tunaendelea kufuatilia ikiwa raia, hali ya waraia waliokufa na labda walioumia na labda nini kinaweza kufuatilia hapo mbeleni. Asante sana.
Shukrani kwako msikilizaji kwa kuendelea kuitegea sikio Hope News TV. Usikose kujiunga pamoja nasi kwa habari zote zile unazozihitaji hapa utazipata, kuna ukweli mkubwa.